Nimeona video kwenye mitandao ya kijamii, this is BillionaireShillah, Prophet Daniel Daniel, ikionyesha ofisi imechomwa ya kanda kaskazini. Ni aibu kuona vitu vya namna hiyo na ni uvunjifu wa amani. Nimeona matukio mengi sana. Nimekuja Chadema kwa mapenzi ya dhati, sijatumwa mimi kama watu wanavyoongea wengine. Nitafanya jambo halijawahi kutokea. Kwanza naenda kufanya maombi ya kumwombea mheshimiwa mwenyekiti wetu Freeman Aikaeli Mbowe juu ya ulinzi wa kimungu, katibu mkuu na viongozi wote wa Chadema, Mnyika, wote naenda kuwaombea na tutafanya ibada. Maaskofu wengi wameniomba hivyo, tutaweka watumishi wa Mungu mule kwa ajili ya kuombea. Biblia anasema wazi, mwenye afya hahitaji tabibu, Yesu anasema, lakini asiyekuwa nayo. Kwa hiyo mtu anasema kwa nini unaombea Chadema uiombee CCM? Mimi naiombea Chadema kwa sababu inaonewa sana, lakini sasa basi na hii msemo wa sasa basi, usifikiri kwamba oh, yule ni mtumishi wa Mungu kutakuwa kuna amani ya Yesu Kristu. Nani alikudanganya Yesu analetaga amani? Nani wewe unahubiri watu kanisani kwako, oh, tunaiombea amani taifa hili? Ukitaka Yesu ailete amani kwenye taifa, lazima haki ifanyike. Biblia inaonyesha wazi. Mimi naongea kwa vifungu vya maandiko, nimesoma Biblia yote. Biblia inasema Mathayo sura ya 10 mstari wa 34 inasema kwamba mimi sikuja kuileta amani bali upanga. Biblia inasema hivyo, Yesu anaongea. Mathayo sura ya 10 mstari wa 34. Mimi sikuja kuileta amani bali upanga, kumfitini mtu na babaye, binti na mamaye, mkwe na mkwe mtu, maana adui wa mtu ni yule nyumbani mwake. Yaani Yesu alionyesha dhamira ya wazi. Kuna muda Mungu ataingia katikati, mtahisi kuna amani, itatafutwa kinguvu. Siongei hapa kuchechea uvunjifu wa amani, naongea hapa kudhihirisha wazi kama tunahitaji amani katika taifa letu, kama tunahitaji amani Kilombero, lazima haki zikafanyike. Kama kutavunjwa haki za binadamu, hiyo amani haitakuja tena. Watumishi wa Mungu wengi nawasisitizia, kama mnahubiri vibaya, amani ya Yesu Kristo huwa ina njia nyingi za kuja. Yesu aliingia kwenye hekalu, aliona watu wanafanya mzaha, akamwaga hadi vitu. Biblia inasema mtu akikutembeza mwendo wa maili moja, muongezee maili ya pili. Mimi ni kichaa na nimepewa lungu. Nawaambia kitu kimoja, sio Kilombero tu wasipotangaza mshindi, sehemu yoyote ile. Na watumishi wa Mungu wengi wameshanipigia simu. Tutaweka kwanza ibada, nafikiri Jumapili ijayo, sio hii ya tarehe 16, tutaweka ibada ya kuwaweka wakfu na maombi maalum kwa ajili ya taifa hii. Usiseme tunaombea upinzani, tunakwenda kuombea haki. Biblia inasema haki huinua taifa. Tunakwenda kuombea haki. Tunaona uvunjifu wa haki unaonekana huko mwingi. Hatukatai mchungaji kupongeza kuona daraja limejengwa, hatukatai mchungaji kupongeza kuona ndege imenunuliwa, lakini mbona wanakaaga kimya wanapoona mtu amewekwa kwenye kiroba? Kwa nini wanakaaga kimya wanapoona mtu anapigwa risasi? Mimi nasema no. Nimechukua riski kubwa sana kuingia Chadema, lakini ni kwa sababu mimi ninamtumikia Mungu wa kweli. Mimi sio nabii wa uongo. Ninakwenda kufanya maombi kwa ajili ya Freeman Mbowe, kwa ajili ya Mnyika, kwa ajili ya uongozi wa Chadema, kwa ajili ya wagombea ubunge wote. Ninakwenda kufanya maombi juu ya maisha yao. Mungu akawape ushindi, Mungu akainyanyua Kilombero. Lakini kama haki itapunjwa ama itapotea, nafikiri itakuwa ndio mara ya kwanza na mara ya mwisho ya haki kupotea. Sasa basi, hatuwezi kuona vitu vya ajabu kiasi hicho. Tuna watumishi wa ajabu sana Tanzania. Watumishi wa Mungu wengine ni wa ajabu. Yaani wakiongea kanisani waongei wao, yanaongea matumbo yao. Yaani kuna mtumishi mmoja wa Mungu simtaji, ana kanisa liko Ubungo. Tena akiingia kuna 18, nitaongea mambo mengi zaidi. Yaani hakujua nyota yake iling'aa kwa sababu gani. Hakujua kwa nini watu walikuwa wanaenda kanisani kwake. Watu walikuwa wanaenda kwa sababu walikuwa wanamuona mtumishi huyu jasiri anaongea mambo maovu. Wanamuona mtumishi huyu ana Mungu sana, anapokemea uovu. Kwa watu wanatafuta amani, watu wanatafuta kimbilio la kweli. Kama ni mchungaji unampenda Yesu Kristo na unasifia ujinga wa kila siku, wewe na kutamkia sio mchungaji. Mimi nasema na ninasema wazi kwa vifungu vya Biblia, kuna haki zingine hazifanyiki kwa maombi. Kuna Biblia, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Kiriath Arba, alikuwa ni mbabe sana kama nanili, kama Seba. Alikuwa anajiona yeye ndio yeye. Huyu Kiriath Arba alimnyima haki mtu mmoja anaitwa Kalebu ambaye alipewa nchi na Mungu inaitwa Kadesh Barnea. Na kutamkia kitu kimoja, Joshua alikuja kumwambia Kalebu nenda kapigane. Joshua alijua Mungu anafanya miujiza miujiza tu. Kuna muda Mungu anahitaji ukapigane. Kuna amani nyingine inakuja kwa mtindo wa ajabu. Ninahitaji Tukafanya uchaguzi wa uhuru, wa amani na wa haki, lakini kama haki ikipenjuka kidogo, nafikiri itakuwa ni mwisho na mwanzo. Naiombea Chadema, namwombea katika jina la Yesu Kristo, ulinzi wa kimungu ukamfikie Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na wagombea wote, John Mnyika, kila kiongozi ambaye yuko Chadema anamfunika kwa damu ya Yesu. Ninatangaza nyumba zao zikawe vituo vya malaika, ulinzi wa kimungu wa ajabu, kila baya ambalo limetumwa kwao likageuke back to sender in the name of Jesus Christ. Amen. Nimemaliza, tujiandae kwa ajili ya ibada ya kuiombea taifa letu, kuombea Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Naomba mjiandae kwa ajili ya uchaguzi wa ajabu uje kutokea. Uchaguzi huu mnasema wa amani tu, tutapiga uchaguzi Kilombero kwenye anga, kwenye ardhi hadi kwenye maji. Haujawahi kutokea. Mungu aibariki Chadema. Shalom, God bless you all. Tunahitaji justice, tunahitaji amani, tunahitaji upendo, tunahitaji haki, tunahitaji tusimtumie yule Yesu alitembelea na upanga. Yesu ni muuaji jamani, kama msomi Biblia tutafundisha. Yesu alihama nchi akaenda Misri kujificha baada ya kutangaziwa kuuawa akiwa mdogo, na akiwa Misri mfalme alikuja akauawa huku automatic. Nyie msome Biblia. Huyo Yesu wa design tukimleta nchi itageuka vipande vipande. Tunahitaji nchi yetu kabaki na amani. Kama Magufuli akishinda kwa kishindo kweli, tutamtangaza na tutamwombea, lakini kama Tundu Antipas Lissu atashinda kwa kura, tunaomba akatangazwe. Yaani tunakemea, tunaomba akatangazwe. Yesu mbabe, God bless you all. Najua wengi mna maswali mengi kwenye hii video. Hii video ni video tu ya tamko tu. Of course nimepoteza marafiki wengi kuingia Chadema, lakini ukitaka kuuza utumbo usiogope nzi. Mimi nimeamua kujitoa mwanga, lakini pia sihitaji kuongea sana, sio wahubiri waongeaji mno. Hii video naishia hapa na ndio mwanzo wa video zingine. Ninahitaji kufanya interview nyingi sana. Nimeomba na waandishi habari, nilikaa kimya kwa sababu nilikuwa nasubiri Roho wa Mungu aniongoze. Ninahitaji kufanya interview nyingi sana. Kama ni mwandishi wa habari, wewe omba interview tu sasa hivi, kokote pale nitakufikia. Shalom, God bless you, I love you, and you have nothing to do about that. Power.